Kumekuwa na tetesi nyingi sana na tumeona thank you zikiwa zimetolewa kwa wachezaji tofauti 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 wa Simba, lakini hii hapa tunaweza tukasema kwamba ni zamu ya Aishi Manula ambaye hii thank you moja kwa moja kabisa itaweza kumwangukia kulingana na mwenendo mbovu wa kiwango chake alouonyesha katika msimu wa 23-24 ambao umemalizika hivi karibuni. Tukirejea nyuma kidogo katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, mechi ambayo alihudumu vyema kabisa goalkeeper huyu Tanzania, tunamzungumzia Aishi Manula ambaye anajiita Tanzania wani Ea Manula bwana, mambo yakawa mabaya sana kwa upande wake yeye, akaruhusu mabao matano ambayo alifungwa na watani wa jadi Young Africans. Mwenendo huo mbaya pia umekuwa ukijirudia katika mechi tofauti tofauti ambazo amehudumu yeye. Hasa moja kwa moja tukiangalia katika mwenendo wa wachezaji wa Simba na kama tulivyosikia kutoka kwa afisa habari wa Simba, tunamzungumzia Ahmed Ally kwamba wachezaji wote waliokuwa na mwenendo mibaya, waliokuwa na hawana matokeo mazuri na hawana mwendelezo mzuri wa kazi yao katika klabu ya Simba, hawataendelea nao katika msimu ujao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii thank you pia Aishi Manula inamhusu kwa namna moja ama nyingine, hata ikwepa kulingana na mwenendo wake ulivyokuwa mbaya, hajafanya vizuri sana katika msimu huu. Bana, nikukaribishe kwa wewe ambaye hujasubscribe, sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare, utakuwa umekuwa pamoja na sisi. Lakini mara tu baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapo, habari za kina kabisa. Bana, ndo kama ilivyo hivyo. Tutegemee welcome katika wiki hii ambayo itakuwa ni wiki ya nenda kwa usalama, kwa sababu Simba Sports Club wanatakiwa kwenda kukita kambi yao huko Misri, kama jinsi ambavyo afisa habari Ahmed Ally alivyoweka wazi kuhusiana na wapi wataweza kwenda kukita kambi na ni lini. Bana, nikukaribishe uwe pamoja nami katika content zote ambazo tunakuletea hapa. Ni Jumba la Burudani. Usihangaike ni wapi utakapopata habari za ukweli na habari za kina. Wewe kazi yako ni kutuamini na kuhakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa pamoja na sisi na utakuwa mwanafamilia kabisa na utakuwa unajipatia notification, yani ujumbe mara tu baada ya kuposti video na mara baada ya kukuletea habari za ukweli na uhakika kabisa kuhusu tetesi na usajili, habari kwa ujumla. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Vic. Mitandao ya kijamii yote utanipata kwa jina hilo hilo, Instagram, Twitter zamani X, kwa sasa Facebook pia utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha una subscribe na hakikisha unakuwa pamoja nasi. Comment yako ni ya muhimu sana. Dondosha comment, mimi nitakuja kupita nayo na nikukaribishe. Endelea kukumbatia HNT Media, utakuwa pamoja na sisi katika habari za uhakika kabisa. Bye bye.